Kipo. Lakini kuna swali muhimu ambalo nadhani kila mmoja linamchakata katika kichwa chake, linamuumiza. Swali namba moja, leo mimi ninaishi kwenye maisha yangu, sijui kama nimesibiwa na kijicho au la. Sasa kwanza nitajuaje kama nimesibiwa na kijicho? B, nitakiondoaje hicho kijicho? Hizi ni sehemu mbili muhimu. Kwanza, nitajuaje kama nimesibiwa na kijicho? Khatibu ametoa ishara moja akasema, ukiona kila unapohangaika na ugonjwa bado unao, hiyo ni moja miongoni mwa alama za nini? Za kijicho. Lakini niwaambie, wewe ukiishi kwenye maisha yako, wafuate watu wacha Mungu, sio wajanja wajanja. Waulize, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wajuzi, dalili zipo nyingi. Usikae tu ukaishi hivi hivi. Wewe unashangaa umepata ajira siku mbili tatu kule, umeoa mke mara namna hiyo, sababu si sababu, ndoa hakuna. Huenda unasibiwa na kijicho. Waulize wajuzi wakuelekeze. Lakini nukta ya pili, je, kijicho kinatibika? Ndiyo, kijicho kinatibika, tiba zake zipo. Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam amefundisha namna ya kujitibia kijicho. La fakhran, sizungumzi kwa fakhri, lakini hata mimi tiba hiyo naijua. Na usije kwangu kwa lengo nije nikutibie, njoo kwa lengo nije nikuelekeze. Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha namna ya kujitibia nini kijicho, ili usihangaike na kuteseka wewe na familia yako. Kuna mtu kile kitanda kule wodini kimewekwa pale, anaambiwa bwana we, hiki ngoja tuweke kabisa, tunajua wewe wiki mbili hazipiti, utafanya nini? Utarudi hapa. Sasa hajui kinachomsumbua. Waulizeni watu wajuzi wawaelekeze namna ya kuondoa kijicho. Humu kama tutaangalia humu hizo dalili humu, wengi wetu tutakuwa ni wenye kusibiwa na nini? Na kijicho, na tunaishi nacho mpaka tunakufa, wala hatutaki kutibia. Kazi yetu kutafuta panado tu. Sasa hii ni nukta muhimu ya kwanza. Lakini nukta ya pili, nimeshajitibia hiki kijicho, au inawezekana sijasibiwa na hiki kijicho, nitajikinga vipi ili nisisibiwe na kijicho? Mambo manne nakupa haya kama sadaka. Ukidumu nayo haya biidhnillah, wewe hili suala la kijicho litapitia umbali baina almashariki wal maghribi. Jambo la kwanza, kuna wale ndugu zangu ambao hata mimi kawaida hiyo ninayo, kila unachokizungumza nasema leta dalili, si ndio? Dalili zipo, dalili zipo, lakini nitazungumza kawaida. La kwanza, nenda kadumu na udhu. Nenda kadumu na udhu. Leo Waislamu wengi ibada ya kudumu na udhu hatuna mpango nayo, tunahitaji udhu wakati wa swala tu. Lakini wallahi nakwambia, ukidumu na udhu, ukitengukwa na udhu unaongeza udhu, swala hili la kijicho sio kijicho tu, hata hayo mengine watu watakutafuta sana, wapiga ramli watapiga sana, lakini hata akienda pale katika aina ya kuangalia wenyewe wana milango yao 12 16, hawaoni kitu. Yanajulikana hayo, si hapo? Sasa nenda kadumu na udhu Muislamu, wallahi utakuja kunikumbuka haya maneno ninayokuambia. Satadhkuruni ma aqulu lakum, nasema haya mkidumu nayo na mkawafundisha watoto. Tuwafundishe watoto wanaenda shuleni, kwa nini wasitie udhu? Wadumu na udhu, somo hili. Lakini jambo la pili, nenda kadumu na dua masnun. Nenda katafute kitabu walau Hisnul Muslim au Al-Adhkari cha Imamu Nawawi. Angalia zile adhkari zile za kutoka nyumbani, kuingia nyumbani, kuvaa nguo. Leo wengi wetu humu tunavaa nguo humu, lakini hata hiyo dua ya kuvalia nguo yenyewe hatuna mpango nayo. Tunaijua. Sasa kama hatuijui, tunaijua lakini hatusomi. Umenunua nguo mpya, Tubli wa yukhlifu Allahu ta'ala. Hii ya kushinda, umemuona mtu kavaa nguo nzuri, ukamwambia kabisa ile dua ambayo imefundishwa kwa mtu ambaye amefanya nini, ilbas jadida wa ish hamida wa mut shahida, ukamwombea dua. Dua masnuni ni jambo muhimu, tuishi na dua masnuni. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wajukuu zake alikuwa na wakinga. Tena katika miongoni mwa vitu walivyokuwa na wakinga ile dua, uidhukuma bikalimati llahi tamma min kulli shaitanin wa hama wa min kulli ainin lamma. Mtume alikuwa na wakinga na nini? Na kijicho. Kumbe dua hii na wewe waweza ukaisoma, zipo zimeelekezwa dua za kusoma. Soma asubuhi adhkari zile za sabah wal masaa, za asubuhi na jioni, dumu nazo, kijicho utakisikia kwa jirani. Jambo la ngapi hilo? Jambo la pili. Jambo la tatu. Jambo la tatu, jitahidini muwe mnatoa sadaka. Kama unataka ukingwe na kijicho, wale waliokuzunguka wale upende kuwagaia gaia, ili kijicho kisifanye nini, wasifikirie kukupiga kijicho. Unapokuwa bakhili moja kwa moja, mtu akikuomba kitu la mzee, kijicho utakipata. Tena watu waliosomea masala hayo ya namna ya kukabiliana na kijicho wanasema hata ukikutana na mtu akakwambia oh, mashallah Shekhe, kilemba kizuri hiki, kama kuna uwezekano kivue mpe. Ukiona kalisema hilo neno tu, hajaongeza kukuombea kheri. Kitendo cha kustaajabu kilemba kizuri, inawezekana ikapatwa na hasadi. Wengine shekhe wana hasadi hata nyumba, akipiga tu jicho namna hii unakuta nyumba inapiga ufa. Unasema fundi namna gani, matofali imekuwaje? Kumbe ni mtu tu ana kijicho. Riwaya moja imepokelewa kwamba katika mji wa Madina kulikuwa na kabila moja ambalo kazi yao wao ilikuwa kupiga kijicho tu. Tena walikuwa watu wakienda wakimkodi mtu pale, wanamchukua, bana we fulani kaniudhi, leo nataka twende ukamtizame mpaka apate madhara. Hilo kabila lilikuwepo kazi yao hiyo. Moja miongoni mwao ndio huyo ambaye ametajwa hapa. Hawa walikuwa ni watu hatari. Na leo kuna watu ukodolea jicho ukiwa unasoma hutuba hapa, unasahau la mbele unarudisha nyuma, la nyuma unapeleka mbele. Kijicho. Hao wapo. Lakini jambo la nne, nimesema mambo manne. Jambo la nne, kama unataka ujiepushe na kijicho na hasadi, jitahidi ishi maisha yanayoendana na watu. Utakuwa umejitibia vizuri na umejikinga. Maisha ya ufahari, sehemu ambayo unajua kabisa hapa kijijini nilipoenda hapa, kila mmoja akiona hii nguo itakuwa ni shida. Hayo ni maisha kidogo ambayo ni shida. Sasa wewe pale unapoishi kwenye mazingira, jitahidi ujibalance yale maisha yako. Tena inafundishwa hasa kwenye miji yetu hii ya kuona chakula cha ubwabwa ni dili. Ukibeba kiroba cha mchele watu ni shida, basi ficha. Umebeba ndizi, ndizi zile kubeba ndizi 20 unapeleka nyumbani kwako, mtu anasubiria ndizi siku ya shughuli, zifiche. Yaani uishi maisha ambayo yanaendana na wale watu uliokuwa nao pale. Kama mmepanga kwenye ile nyumba, isionekane wewe kila siku unapepeta mchele tu barazani. Yafanye hayo, lakini kama unayafanya kwa sababu ya maisha ya kawaida, wengine yanawaumiza. Sasa wewe cha kufanya, dumu na hayo mengine na jitahidi. Na hili nalitolea ushahidi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, istainu ala injahi alhawaij bilkitman fa inna kulla dhi ni'matin mahsudu. Jitahidini mnapotekeleza mambo yenu, shida zenu, fanyeni kwa kificho. Leo kuna jamaa yangu mmoja, yeye akiongezwa mshahara tu kazini tayari kijiweni, e bwana wewe tayari huko nishapandishwa cheo na mshahara umeongezeka. Shekhe, watafuta vijicho na hasadi wewe. Sio kila kitu unafanya nini unasema. Lakini nimalizie kwa nukta yangu ya tatu na ya mwisho katika maudhui hii ya leo. Nukta yenyewe Ni je, utafanyaje wewe ili usimpige mtu kijicho? Kwa sababu ni jambo baya, unaweza ukamtizama mtu akafa, shekhe. Na kijicho nikwambie, usisalimishe ukasema labda shekhe anaweza akantizama yule amebarikiwa. Hata shekhe anaweza akakutizama kijicho mzee kule, kesho nakuwa mgeni wa Mungu, waliyadhu billah. Sasa katika hali kama hiyo, ili umkinge mtu na kijicho, hata kama ni mwanao, mkeo, ukimtazama unafundishwa useme masha Allah, masha Allah. Bwana Hudhaifa umependeza, masha Allah. Hiyo ndio tiba ya kijicho, umemwepusha. Lakini wewe umependeza tu, kuna watu kazi yao kusifia tu, lakini neno hilo wanafanya nini? Wanalisahau. Kwa hivyo neno masha Allah ni neno dogo, lakini neno ni kheri. Na mimi tufanye simo, nyie hapo mlokaa inawezekana watano, lakini watano hawa itafika siku wataondoka au watakufa, wewe utahangaika na kuteseka. Kwa hivyo ipatie faida nafasi ya wewe kuwapata wataalamu wa mambo haya, nenda kajifundishe. Usiende kwa watu washirikina, usiende kwa watu washirikina, wafuate wacha Mungu wakuelekeze Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyoelekeza hili jambo, ili tuweze kujinusuru na balaa hili. Tumuombe Allah tabaraka wa taala atusamehe pale tulipowahusudu watu, mambo yao yakaharibika, ndoa zao zikavunjika, wakafukuzwa kazi. Allah tusamehe katika hayo. Lakini vile vile tumuombe Allah tabaraka wa taala ajalie kila ambaye ana kijicho katika sisi tuliopo hapa, basi Allah akipunguze punguze, hakiishi hicho, lakini akipunguze punguze, walau hata kama nyumba kule kuitizama kwake ilikuwa ianguke, basi ishie kutengeneza ufa. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khairan.